See, this work that has given your wife, someone who was abroad,
Mtu yuko ng'ambo akasema na yule ndugu anasimama pale ameoa.
you say the man who is standing there, is he married?
Hapana. Ndugu yuko London
A brother is in London. He asked the translator,
akauliza na yule mtafasiri, mtu aweza wasiri na si mtu mzima, ana mama nyumbani hana, akagharimika kwa gharama zote.
a translator who is not a mature man, does he have a wife? No. He took all the costs.
Hata gari ni nini kupewa, hata nyumba kesho ni nini kujengewa.
Even he can be constructed for a house.
Kazi ya maana hii ya kuhubiri Injili.
A very good work.
Wewe unaiacha unaenda kwa master tu mizaha tu, oh, huyu amerembeka na huyu ni waajabu, huyu ana midomo mekundu mizuri kabisa kama mzungu.
You are leaving all the work and all the master ceremony. Oh, this one is beautiful. This is good. This one is amazing and all that.
Hiyo ndio kazi nzuri hii.
That's the good work.
Atoke huko arudi kwa kazi ya Bwana.
He should get out from that and come to the work of God.
Shetani ni muongo.
The devil is a liar.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu asiye na msingi wake
One who has no foundation.
ni sawa, lakini angalia mwito wako ni upi.
It's okay, but look at your calling.
Usitake tayari uanze kazi uone mema ya Mungu.
Don't expect to begin a work and see goodness.
Na huyo mke aliolewa naye naye ni mtafasiri.
And even the wife is also a translator.
Huku ja mji huu bure.
You didn't come here in vain.
Amen.
Amen.
Huyo mwanadada naye ni mtafasiri mzuri sana.
Even the wife is also a translator, all the same.
Na hukuletwa mji huu bure.
And you didn't come here in vain.
Hiyo kazi ni yako.
That is your work.
Na wamebarikiwa uzazi mara moja double.
And you've just been blessed very fast, doubly, meaning that there are so many blessings.
Kuonyesha baraka ziko nyingi hapo sasa. Kuonyesha kuna baraka nyingi hapo.
Meaning there are so many blessings there.
Hapo hapo kuna baraka nyingi hapo.
There are so many blessings.
Kesho kuna kuulizwa wakati wanaenda mkutano, wao wanasafiri vipi na familia yake.
Tomorrow you'll be asked when they are going to the crusade, how will they travel with the family?
Haleluya.
Hallelujah.
Mnaacha kazi ya maana namna hiyo.
You're living very important work of God.
Atoke huko mara moja arudi.
Let him get out from wherever he is very fast.
Amen.
Amen.
Na huyo mwanadada
And the wife, she is also a translator.
ni mtafasiri. Mmeokolewa kwa kazi hiyo.
You have been saved because of this work.
Si kwamba hamwezi fanya biashara.
It doesn't mean you can't do business with the services on Sunday and on Wednesday, and you can be able to do this and that.
Ibada ni Jumapili na Jumatano, na kuna kupishana, mweza fanya biashara, mweza fanya kazi.
You can do business, you can still work.
Si kwamba tunazuia mtu kufanya kazi.
We are not stopping anybody from working.
Lakini masaa ya kazi ambayo ndiyo muhimu,
But when we have very important work, you are keeping time on that.
na keep time. Hallelujah.
Hallelujah.
Kutokuwa na wokovu wa msingi wako wewe mwenyewe.
Not having a salvation which has a foundation.
Mimi ndio niliamua kuhubiri nikiwa na msingi.
I decided to preach when I had the foundation.
Ndio nilipokuwa nachumbia niliandika barua.
So as I was engaging, I wrote the letter.
Alipojibu ndio, nikaregesha nyingine.
When she answered yes, I returned back a letter saying, do you know who am I?
Unajua mimi ni nani?
Who I am?
Nilisoma nikapita mitihani yote.
I learned and I really passed.
Nimeacha kazi.
I have left all the works.
Nimeamua kuhubiri Injili.
I've decided to preach the gospel.
Nitalala chini bila godoro, nitakula sukuma bila mafuta.
You are going to sleep on the floor without a mattress. You'll eat some kales without cooking oil.
Je, utakuwa tayari maisha hayo?
Are you going to be ready for all that?
Akaregesha ndio, nikaregesha ingine tena.
And she said yes. Then I wrote another one.
Nauliza,
I'm asking once again,
utakuwa tayari maisha hayo?
are you ready for that kind of life?
Akaregesha ingine ndio. Okay.
And she wrote and said, yes, I am.
Nikaweka hizo bahasha zote
I put all the letters together,
kwa sanduku tena huko chini asione.
just under my suitcase.
Kawa na ngoja sasa mpaka tulipopata watoto wa kwanza, wa pili, sijui hata.
So I was waiting until after we got our kids, 1, 2, 3.
Ndio nikaangalia, tumefunga makaratasi, tumekunywa kahawa mpaka vikombe ni vyeusi, lakini hanunguniki.
So when I looked at the situation, we were in a polythene house. We have taken black tea until the cups have turned color, but she wasn't murmuring.
Hata nikienda chakula cha mchana nikichelewa, ananiambia wachelewa nini?
When I go for lunch, when I'm late, she'll ask me, why are you late?
Unawazawaza nini?
What are you really thinking about?
Hata ufanye kuitwa na missionary au na mjumbe kazini, enda kazi ya Mungu.
For you to have to be called by missionary and the servant of God.
Aliyetupa uji kesho atatupa sima ya kukomaa.
The one who gave us porridge, he'll give us maize meal tomorrow.
Nachelewa kazini kwa sababu tumekunywa uji.
So why are you late? Because you've drunk porridge.
Enda kwa kazi ya Mungu.
Go to the work of God.
Ndio nikatia tiki sasa, hapa nimefika.
So that's when I knew that is right.
Hapa nimefika.
Now this is where I have got to.
Mtu asiyenivunja moyo huyu kwa kazi ya Mungu.
One who doesn't make me despair in the work of God.
Hapa nimefika. Ndio nikazitoa hizo barua, nikazisoma, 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 alafu nikazirarua sasa.
So I took out the letters, I read and read and read, and then I torn them.
Ndio nikisema hata mkiona nyumba imejengwa ni yeye ni anafariji.
So I tell you, when I have constructed a house, it's her.
Chochote kile kilichochema ni kwa ajili yake yeye.
Everything that is good is because of her.
Haleluya. Ndio mkiwa humu unafagia kanisa, unafagia mtaro, unajenga.
Hallelujah. So when you're here sweeping the church, sweeping all the everywhere, constructing, do all that work with all your heart.
Fanyeni kazi hizo kwa moyo, unajenga kesho yako na ya mji wako kesho.
You're building your tomorrow and your house.
Watu wasio na msingi wa wokovu ndio wao.
People who don't have the foundation in salvation, they are tossed and turned here and there and partaking in every sin because they are not firm.
Ndio hutupwa huku na huku na huku na huku na shetani na kushiriki kila uovu, maana hawana msimamo ulio wao. Sema fulani nilimuona huko Mazimbani, mimi ni nani?
They say, I saw someone in Mazimbani. Who am I?
Umeozwa mke tena una mpango ya kando, maana waiga mbona yule yuko vile.
You have a wife and you still go to infidelity and you ask yourself, why is someone else doing the same?
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Bana, muwe watu wenye misingi ya wokovu.
Be people who are firm in salvation.
Kwa hivyo wewe mwana dada yetu mpendwa,
So our dear sister,
ulimuona Alvin amesimama hapa,
you saw Alvin standing here, then that is it.
basi amen.
Amen.
Una baraka nyingi sana,
You have a lot of blessings.
una baraka nyingi sana.
You have lots of blessings.
Ukijaliwa kupenda na kuamini, haleluya.
If you're enabled to love and to believe, hallelujah.
Na alitafasiria hapa siku moja, lakini akawa ni mgeni.
And she one day, but she was still a visitor.
Tena nikasema imekuwa haraka mno.
And I said it was so fast.
Watoto utashikiwa.
Your children will be taken care of.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fanye kazi ya Mungu.
Let's do the work of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na baraka ziko kubwa kubwa huko.
And there are lots of blessings and come back.
Sema mbele za watu hufai kazi za mizaa mizaa kama hizo.
When you stand before people, you shouldn't be doing work that is good.
Si huko ulikoenda, hata hapa Mariakani pia.
Not where you've gone, but also in Mariakani.
Amen.
Amen.
Wewe ni pastor.
You're a pastor.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na baraka ziko nyingi nyingi nyingi.
And blessings are so many.
Amen.
Amen.